Mimi nachotaka kukuambia, jana nilisema na tulisema kwa namba kabisa, hawa jamaa washakwisha. Na leo nilikuwa naitizama ile taarifa, hivi kiongozi unalalamika tu. Sasa hii ndo bakora Dr. Mwinyi unawapiga, inawaingia kweli kweli. Na jana nilipokuwa nataja zile takwimu nilizitaja kwa maana yangu. Leo nitakwambia Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ile ilikuwa message send kwa wao, kwa wafadhili wao wa ndani na wa nje, wajue kwamba CCM tukisema ushindi lazima, tunamaanisha kwa hesabu na namba. Na kwa sababu gani? CCM hatujawahi kuogopa uchaguzi. Na hii nakwambia Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tangu 95 tulikuwa hatuna kura mapema wala ya jioni, na tulikuwa tunawashinda. Kweli si kweli? Kura mapema waliitaka wao, na mimi nilisema vijana, mimi sina muda mrefu. Sasa nachotaka kuambia Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu, tulia. Jana nilimwambia dadangu, mama yetu, Mama Mariam, asiwe na wasiwasi tu, zile suti nyingine anyooshe, na hapa anarejea tena kwa msisitizo, tunashinda kwa asilimia 99.9. Hofu yangu tu, unajua wenyewe wazee mna busara sana. Katibu wa mkoa hapa na kaimu mwenyekiti kasema, kwa hili tunakuomba sana Dr. Hussein, mtuache, mtuache tufanye kazi, tuwaoneshe. Mimi najua na naamini kazi nzuri inayofanya wa maendeleo. Miaka mingi hao wenzetu walikuwa wanasema wanataka kuifanya Zanzibar iwe Singapore. Kweli si kweli? Labda kidogo wenzetu hawajui nini Singapore. Kule Asia kuna South South Asia, unajua kuna nchi zile za maendeleo za nchi za Asia ikiwemo China, hiyo Singapore, Malaysia, Korea. Wale katika reform katika nchi zao walikubaliana mambo matano. La kwanza lilikuwa kufanya reform maendeleo ya infrastructures katika nchi zao pamoja na majengo. Kweli si kweli, Dokta? Na ndio maana leo tunasema tunataka kwenda Singapore, Malaysia, China. Waliamua kujenga nchi. Sasa Dr. Mwinyi anajenga nchi, nyewe mnataka nini? Dokta, endelea kujenga nchi bwana.